Zenu, mi naitwa April Ernest, ni wakili na pia ni mkurugenzi wa law firm inaitwa Novus Law Advisory Group. Mimi ni pia ni mdau wa wanasheria vijana na kupenda sana kuwasaidia kuangalia na kutengeneza career yao na path yao ya jinsi wakimaliza shule wanaweza kupata kazi na jinsi gani ya kujiandaa to that international level ambayo tunaitafuta kama waajiri. So leo tumekuja hapa, tuko Kinondoni District Court tarehe ya 3 ya mwezi wa pili, na kila mwaka huwa tuna host a very big competition. It's a world's most prestigious competition kwa wanasheria na imekuwa ikiendelea kwa miaka 70 sasa zaidi duniani nzima, na kila mwaka wanafunzi zaidi ya 1600 kutoka nchi tofauti ambazo wanatengeneza timu zaidi ya 700 duniani kote kwenye nchi zaidi ya 100 huwa wanapewa problems ambazo zinakuwa zimetokea kwenye actual situations zinazoendelea kati baina ya nchi tofauti ambayo labda wanatofautiana kwenye masuala ya legal systems za kuweza kuwasaidia kutatua hayo matatizo. Hivyo wanafunzi huwa wanapewa zaidi ya miezi 8, huwa wanatumia huo muda ku deal na hiyo problem, na hiyo problem ni inakuwa inatumwa based on the theme ya matatizo yanayokabili nchi na muda, katika muda huo. Hivyo baada ya hayo that exercise, basically wanafunzi from different universities wanatakiwa wajisubmit na timu zao ili waweze kucompete at national level. Kutokea kwenye national level, hapo tunakutana na wanafunzi from different places in Tanzania ambao wanakuja wote kuwania kushinda, kutafuta mshindi mmoja wa timu ambao kila mwaka wanaenda kurepresent Marekani, Washington DC, kwenye international rounds. Tamasha hili linaitwa the Philip C. Jessup International Moot Court Competition, na mimi mwenyewe kabla ya kuwa wakili nilikuwa pia ninafanya competition hizi kama mwanafunzi, na baada ya hapo nikakuwa kwenda kuwa coach, then sasa hivi ni judge wa miaka 12 naenda tukiwa tunajitahidi kuwapeleka wanafunzi Marekani. Na kusema ukweli, nia na dhumuni ya kuomba kuleta more awareness kipindi hiki ni kwa sababu tumeona uzuri unaoendelea juu ya manufaa yanayotokea juu ya kufanya zoezi hili. Tumeona ndani ya mwaka uliopita tu wanafunzi zaidi ya 20 wameweza kupata ajira, wote ambao wamepitia regional, local, international and even African level moot courts. Na kwa hilo tunaona kwamba inawasaidia kujiandaa in a practical way ambapo class yao au labda the working environment bado haijaweza kuwa catch up. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunataka kuendelea ku raise awareness juu ya hizi tamasha, pia kwa sababu ya nchi yetu inavyoenda kwenye international level sasa hivi ya business relations zake, na hiyo kuwa na middle income country, lazima wanafunzi wanasheria wawepo, watengenezwe na watayarishwe kuwa watu ambao wanaweza ku kabili vitu vyote ambavyo vinakuja from an international level. So the Philip C. Jessup is a Jessup Tanzania. Leo tunafanya national rounds, tuna vyuo vinne, Muslim University of Morogoro, tuna University of Iringa, tuna Mzumbe University na tuna St. Augustine University of Tanzania. Na tupo hapa leo kujua na kutafuta chuo kile kimoja ambacho kitaweza kupata fursa ya kuenda kurepresent nchi yake na chuo chake Marekani, Washington DC, hapo mwisho wa mwezi wa 3 mpaka mwanzo wa mwezi wa 4 mwaka huu. Challenge pia tunayopata from time to time inakuwa funding, mostly kwa sababu ya bado tuna raise awareness, although hii tamasha Philip C. Jessup Moot Court as itself imekuwepo Tanzania kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Lakini na kwa hiyo ni kila muda tunapata personal support from the lawyers au wadau ambao walipitia moot court kama hii na wameelewa umuhimu wao. So I'm calling on to more lawyers, more advocates, more supporters, more family members who have young lawyers who want to make sure that they are articulate and prepared to see the benefits of this competition And be able to support them in any way. Sisi kama wadau tuna waga team inayoshinda tutaweza tukawa support kwenye air tickets, visa na accommodation for the one week that they'll be there. So thank you all for your support and just understanding that we are there to, and people like us are there to actually support and lift up these students. So asanteni sana for being with me, and also I hope you enjoy and actually see your children and your students tackle on to what to have a little bit of a taste of what the real world is like. Thank you. Kuna swali hilo ni zuri kwenye kuchagua hizo university. Actually, sisi tu kama national administrators huwa tunatumiwa information from the International Law Student Association, ambayo hiyo ndo inayo sponsor competition zote kwa miaka yote hii, na tukienda Marekani kule kuna law firms ambazo they are main sponsors of the entire event. Kwa hiyo problem ikishatumwa duniani kote, sisi kama national administrators kwa kila nchi tunasambaza kwa vyuo, na vyuo wao wenyewe ndo watachukua take interest ya ku pick out their teams na kuwaandaa ili waweze kujiandaa, kujitayarisha kuprepare memorials za kuandika na pia oral submissions. Kwa hiyo wanatakiwa kutafuta na kujichagua teams at least wanne ili wawe wanapeana shifts, kwa sababu sessions zinakuwa ndefu, especially kule Marekani. So kwa kipindi hiko wenyewe wanakuja kujichuja kwa based on wale ambao watachelewa kusubmit memorials before the deadline wanakuwa wamepunguzwa, wale ambao watakuwa wamepewa penalties labda kwenye grading zitakuwa zimepunguzwa, lakini the choice of submission is open to all. So unaweza ukakuta kwamba kuna nchi zingine wana regionals za siku 4 kwa sababu vyuo ni vingi. Hivyo entry level ya kuqualify for national rounds is just as team imewahi kusubmit memorial zake na team ameadhere to all of the preliminary submissions, as many as we are. Mwaka jana tulikuwa tuna wawili, mwaka huu tuna wanne. So this is because all of them managed to submit on time and have also shown interest to the end mpaka tulipofikia sasa hivi wameweza kufika.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.